Kama kuna mtu aliwahi kumshauri Samia juu ya 4Rs, alimshauri ni mtu aliyekuwa alimpa ushauri bora na muhimu sana ambao ulikuwa unalisaidia taifa letu. Katika kile kipindi baada ya mtangulizi wake kuondoka, alivyoingia aliingia na zile R 4. Jumuiya za kimataifa zilipata matumaini, Watanzania walipata matumaini, viongozi karibu wote wa vyama vya upinzani walimuunga mkono na walisapoti. Na zile 4Rs zilikuwa zinampa nguvu, zilikuwa zinaficha hata madhaifu yake, kwa sababu ule ulikuwa ndio msingi wa kulijenga taifa letu. Lakini kwa bahati mbaya sana, sijui kuna kidudu mwitu kilitoka wapi, zile 4Rs zimebaki kwenye maandishi, hazijatekelezeka, na ndio zimetufikisha hapa tulipo. Na mimi nikiwa kama kada wakati ule niko Chama cha Mapinduzi, nilitoa ushauri, nilisema kumfungia Tundu Lissu hakuisaidii CCM, kumuweka ndani Tundu Lissu hakuisaidii CCM, kuna ifanya CCM ibomoke. Nikashauri wasimkamate Tundu Lissu, hawakunisikiliza. Niliwaambia kuunda chama cha Chauma hakuisaidii CCM, kuna ibomoa CCM. Ushauri ule haukutekelezwa. Mimi nimesimama hapa na kuongea na taifa kwamba uongozi wa CCM na Samia wa swallow pride, kuendelea kumshikilia Tundu Lissu ni kuendelea kufanya nchi yetu endelee kwenda shimoni. Hakuna tija kwa taifa letu kumshikilia Tundu Lissu, hakuna faida kwa Chama cha Mapinduzi, hakuna faida kwa serikali ya CCM, hakuna faida kimataifa. Hii yote inazidi kuipa doa taifa letu bila sababu za msingi. Waswahili wanasema mtu mzima ukivuliwa nguo chutama. Ni wakati wa serikali na Mheshimiwa Samia kuchutama, kwa sababu swala la Tundu Lissu halina namna. Tundu Lissu hana hatia.